Hii ni Habari Kwanza.
Hizi ni updates Habari Kwanza, ambapo huwa tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji amewavulia shati Young Africans na kuwapongeza. Hongera mtani, I love Tanzania. Ni application post ambayo alitoa na kuwapatia sifa Young Africans baada ya kushinda mchezo wa ugenini, mchezo ambao ulikuwa ni mkubwa kwao, mchezo ambao Young Africans amecheza kwa umoja na kupata matokeo. Rais huyo wa heshima Mohamed Dewji ambaye amekuwa ni mkinzani, kwani ni mtu ambaye amekuwa akidhamini Simba Sports Club siku hadi siku, lakini ameonyesha uzalendo wake na kuwapatia sifa Young Africans. Siku zote wanasema kuwa mpenda cha kwao basi siku zote huwa anatunzwa. Basi Mohamed Dewji aliona isiwe kesi, Yanga amefanya vizuri licha ya upinzani wetu mkubwa, lakini kwa nini nisiwavulie shati? Kwa nini nisiwape sifa zao? Basi Mohamed Dewji aliwapatia sifa Young Africans kupitia posti yake na kusema kwamba hongera mtani, naipenda Tanzania, akionyesha wazi kuwa amefurahishwa na matokeo ya weekend baada ya Simba Sports Club kumfunga bingwa mtetezi Wydad Casablanca. Imefuatiwa kwa Yanga kumfunga Rivers United, mtu ambaye amekuwa na kisasi naye kwa muda mrefu, timu ambayo imekuwa akiwa basi wakipambana, basi wamekuwa wakipambana kweli kweli ili kuifunga, lakini still mambo yamekuwa ni mengi. Wanaenda kukutana na mchezo wa ugenini, mchezo mgumu ambao hata yeye pia alizungumza na baadhi ya wachezaji na kuwapatia baadhi ya ushauri na kuambia kwamba mchezo ni mgumu, lazima mcheze kwa kutafuta matokeo. Suluhu itampatia Simba Sports Club ushindi kwenye mchezo huo wa raundi ya pili, ambao in case kwamba Simba akipata suluhu basi atafanikiwa kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali, na itakuwa ni mara ya kwanza tangu Simba aanze kushiriki mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Huko kwenye shirikisho alishawahi kufika fainali, lakini kwenye klabu bingwa Afrika ni kama ni ndoto ambayo akikamilisha basi itakuwa ni vyema na atafanikiwa kushiriki kwenye mashindano haya. Hizi ni updates za Habari Kwanza. Usahau kusubscribe na kutano na alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.